Jamani. Eh bana, Kally TV hapa imekutana na mzee wa kuitwaga HBizo. Yeye analalamika sana anakuambia kwamba bana leo Media FC wameleta mamluki. Sasa mimi natamani nijue kwamba au mamluki ni yani, mimi natamani sasa uelezee kwamba mamluki kwa namna gani?
Wanahabari wa Mwanza bana hawakujiamini, wamekuja kucheza na wasanii tena, wasanii wa Mwanza wamejitolea ni kwa nguvu zote, lakini wameleta mamluki sana, yani mamluki wamezidi. Wamesababisha mpaka vijana na wenyewe wakaanza kuogopa sasa, sababu kukutana na wachezaji wa ligi daraja la kwanza, goalkeeper wa daraja la pili, wameogopa, lakini mpira ulikuwa mzuri kwa kweli, umeleta hamasa kubwa kwa wana Mwanza. Kukutana ni jambo la muhimu sana.
Kwanza mmepigwa ngapi?
Hatujapigwa, tumefungwa, lakini kwa mbinde sana.
Kwa picha sana.
Yani kwa sababu vijana wamejitahidi sana. Yani wameonyesha kandanda safi kabisa. Nisema nini unajua? Muda mechi ya saa 8 kwa uwanja huu hata Simba wenyewe wanaogopa. Uwanja sio saa 8. Kwa next time tufanye kitu ambacho ni kizuri kabisa. Turudishe muda, tusogeze mbele, tusirudishe nyuma, tupeleke mbele saa 10, muda mzuri.
Lakini sasa HBizo, unajua nimeona kwamba watu wa Beats FC mmeona kwamba wanaume hawatoshi sana, mkaamua muweke pale mtoto wa kike.
Hiyo mtoto wa kike sasa yule tuliwadharau, yani tulisema wanahabari hawa bana, mpira wao mdogo sana, ngoja tuweke na binti acheze. Binti ameingia kawapiga chenga kwanza, kawachukua, akataka kuwafunga, wakampiga faulo, siona pale faulo. Sasa sio vizuri, lakini tumeenjoy yani ushirikiano huu wa wanahabari na wasanii imeleta hamasa sana, na maproducer imeleta hamasa sana. Mimi nawapa big up sana kwa waandaaji, kwa sababu ni kitu ambacho kinawakutanisha sasa, yani kinakutanisha. Mimi hata nikiwa Mwanza na mimi nakuja sasa naungana na wenzangu, ni kitu kizuri. Mimi nimeenjoy sana na pia nimefarijika na nimefurahi sana kwa sababu mimi ni captain wa timu ya Bongo Flava kubwa. Kwa hiyo timu ya Mwanza, mimi ni mwana Mwanza. Sio captain wa Mwanza, ila mimi ni mwana Mwanza. Kwa hiyo timu ya Mwanza inanihusu. Kwa hiyo nimekuja kwa support ndugu zangu, washikaji zangu, wadogo zangu, kaka zangu, wote tulikuwa kwa pamoja na wanahabari wengine, ndugu zangu, washikaji zangu, tuna sababu habari na wasanii ni kitu kimoja. Kwa hiyo sisi ni ndugu, tumeonyesha huu umoja huu ni kitu kizuri. Yaani ni kitu kizuri sana kwamba kikirudia watu wengi watapata hamasa kubwa sana.
Kwa hiyo HBizo ulikuwa umeogopa kupewa namba kwa sababu ungehesabika kama mamluki au kitu gani?
Mimi ningewafunga wanahabari wasingetoa tena habari zangu. Ndio tatizo, na ngoma singelia na habari zangu singeenda. Na wao walinitahadharisha, Chibana tunakuomba usicheze kile kile. Wasanii wa Mwanza kilio chao, mimi hata nikienda nikirudi kilio chao ni hicho hicho, support tu basi. Kingine ni kwamba kuna mtu alijitokeza, ni mfadhili mzuri sana, anapenda sana waandishi wa habari, wanahabari, anapenda sana wasanii na tasnia yote ya sanaa kwa ujumla. Akajitolea binafsi akasema kwamba bana, mimi nitasupport jezi, akatoa full jezi, socks, nini na nini, kila kitu. Na amejitolea vizuri sababu kununua zile jezi ni shughuli nzito. Lakini katoa jezi kwa timu zote mbili. Hakupendelea kwamba mimi nitasupport wanahabari, wasanii hapana. Kasupport sehemu zote. Naomba mumpigie makofi. Japo ya yupo hapa. Naomba mumpigie makofi kwa sababu ni mimi ndio niliotoa jezi. Sio mimi. Eh bana, nisiongee mengi sababu tamkaribisha mwenye jezi, mwenye swali aniulize. Ili sasa tufanye issue iwe fupi tu ya chap chap.
Mimi nadhani nazungumza vitu vya msingi, umetusaidia na sisi wanahabari kujua vitu vingi, lakini nimeshawahi kuwa nazungumza na wasanii kwamba wasifiche wanachokifanya. Unajua story sio lazima sisi wanahabari tutafute, ni jukumu la sisi kutafuta, lakini pia msanii ana sababu ya kutuambia ana kitu amefanya, amefanya nini.
Kabisa.
Sisi sio malaika kwamba tutaota, unaona, lazima waseme kwamba ni hivi, nimefanya kitu fulani, zile updates tunazipata, lakini wakikaa kimya mpaka sisi tuwatafute, muda mwingine inakuwa kazi.
Ni sahihi.
Kwa hiyo tufanye kitu kinaitwa teamwork. Ana kitu anatuambia bana, na kitu kama hiki hapa. Ukiona shida kuwapata wanahabari, mimi ni kiongozi wao, unaniambia mimi najua Jembe niingie kwa nani, Metro niingie kwa nani, niingie kwa nani kwa urahisi zaidi.
Sawa sawa. Sawa. Kabisa.
Sasa ni katibu wao, unaona.
Sawa.
Kwa hiyo msifungwe na nira kwamba mnajifia wenyewe tu. No, mlango uko wazi, una kitu, una tipu na nini. Jamaa Chomba juzi amekuwa Geita. Nani alijua hiyo Geita? Unajua kwenye group nani mwingine alijua?
Ameenda kimya kimya, anapiga mapicha, niko Geita na nini.
Ni kwamba Bongo Flava amejitahidi sana sana. Kwanza jipigieni makofi kwa wote ambao mmefika leo. Wanahabari ni kaka zetu hawa, ni ndugu zetu. Yaani sisi hapa bila wao hatuwezi kwenda. Yaani sanaa bila habari hamna kitu, na habari bila sanaa na matukio hamna kitu. Bala sisi tunawashukuru sana. Mimi nachoweza kusema hii ya leo imetuweka sawa sisi wote kwa pamoja. Tumejuana, tumefahamiana pia. Lakini nitegemea sana upande wetu sisi kwa Bongo Flava kwanza. Bongo Flava walikuwa wana yao ya kuzungumza pia na wanahabari. Sasa wanahabari na nyinyi mngesogea hapa ili msikie kilio cha wasanii wa Mwanza.
Sogeni kidogo hivi.
Sababu sio mmecheza tu mpira hapo tena Mwanza wanong'onezanaga tu ndani kwa ndani. Jana wamenifikishia ujumbe wao. Msaada mkubwa sana na sapoti kubwa sana kutoka kwenu. Na ndio kilio chao kikubwa sana, ndio maana hata yani wao wenyewe wanasema tukikutana na hizi mechi hata kila wiki kila wiki ni vyema zaidi kufahamiana na kusaidiana pia. Kwa sababu watu wana kazi zao, wanajitahidi sana kuboost, wanajipush, lakini inashindikana. Mimi mwenyewe Mwanza na miaka miwili tokea nimekuja kupumzika. Miaka miwili, lakini huwezi kujua kama na miaka miwili Mwanza, sababu da naingia natoka narudi Mwanza, ila huwezi ukajua. Ila nimefurahi sana kuona kwamba wasanii na wenyewe wameamka. Kilio chao ni kwamba wanaomba msaada kutoka kwenu. Wasanii ni wengi sana wa Mwanza, wana kazi nzuri, wana kila kitu, wana kila sababu, wana nguvu na wenyewe wanataka wafike pale, lakini sasa kama unavyojua Mwanza yetu ndio hii hii, huwa ibadiliki. Ila mabadiliko mtaleta nyinyi sasa. Sababu nyinyi swali lenu huwa ni moja tu. Kwa nini wasanii wa Mwanza wakifanikiwa wanakimbilia Dar? Ndio huwa swali lenu kubwa na ni zuri na ni la msingi, lakini mimi niwaambie tu kitu kimoja. Hebu angalia H Baba ana miaka miwili yuko Mwanza. Nani ashanialika? Nani kashaniita? Yaani ile kwamba bana H, kuna function tumeandaa, kuna 1 2 3, hebu njoo hata tutoe support 1 2 3. Sija kuona mtu. Wao wakikaa pembeni tuwasikia H Baba sasa hivi haimbi muziki. H Baba sasa hivi kafulia. Ushaelewa? Lakini hawakuulizi umekuja nyumbani kufanya nini. Mimi nimekuja nyumbani kuwekeza, labda niwaambie nimekuja kuwekeza. Leo na kesho nikirudi data likitokea la kutokea, narudishwa nyumbani kwangu. Yaani mtu anajua sasa H Baba kapelekwa nyumbani kwao. Sio H Baba baada ya daa haijulikani sasa anapelekwa wapi. Na wafundisha na wengine ambao wanaokimbilia dawa. Unapokimbilia dawa ukifanikiwa, rudi nyumbani kuwekeza. Na wafundisheni kabisa, rudi nyumbani wekeza. Unapokaa Dar es Salaam, mwisho wa siku Dar es Salaam unakuwa Dar es Salaam, unashindwa hata kurudi nyumbani, unaona aibu, hata babani unaweza kutembea. Ndio maana wasanii wengi wa Mwanza wakubwa wengi wanapenda kujificha. Akikaa hotelini kakao momo hadi muda wa show hawezi kutembea. Akitembea hata ndugu zetu wa mtaani wanapiga roba, sababu wanajua huyu msanii hana support na sisi. Lakini lini umesikia H Baba kakabwa? Huo ndio kweli. Kwa hiyo mnapoenda Dar si vibaya. Kimbia Dar, katafute jina, kuza jina, rudi nyumbani wekeza. Kwa hiyo mimi ninachotaka kwa mimi kuja home kuwekeza. Nimemaliza uwekezaji wangu sasa naondoka, hamtaniona. Narudi kazini. Litakalo tokea lolote, siombei mabaya, ila najua litakalo tokea lolote watajua H Baba Mwanza kuna 1 2 3. Au naongea uongo? Ukiingia kwenye neti hapo utasikia H Baba amejenga gorofa Mwanza. Nani anajua liko wapi? Nani aliandika habari? Kuna support gani ya kutoka kwenu? Ni kitu ambacho lazima, sio Diamond tu akifanya ndio mnasema. Yaani amtupi ile hamasa hata sisi. Yaani kwamba tumefanya kitu kizuri, tupeni hamasa. Ni kwamba H kafanya 1 2 3, njoo niulize nyumba iko wapi, mimi nitakupeleka fanya 1 2 3, nitakupeleka na zingine na apartment imepangisha watu. Nitakupeleka, nitakuonyesha hapa 1 2 3. Lakini tunavyoishi hivi utasema wasanii wa Mwanza hawajafanikiwaga kabisa. Yaani hawanaga kitu. Sasa sio hawanaga kitu, tunajitahidi jamani, mwe mnatuona. Kwa sababu hawa ni ndugu zetu. Wataiga mfano kutoka wapi? Lazima muangalie Fidi kafanya nini, H alifanya nini, Dudu alifanya nini, wakina Adimadi, wote ni kaka zangu mimi wote walifanya nini? Ndio naona wenyewe watakuja wafanye vile vile. Leo lazima mtu awe na wivu. Kaja hapa leo kwa mguu anamuona H Baba kaingia na gari kali, lakini na yeye anawaza kesho kutwa mimi kifanikiwa niwe na gari kali. Tunapenda wivu wa maendeleo. Kwa hiyo mimi nachoweza kuambia, mechi ya leo imenifundisha vitu vingi sana. Kwanza mimi nimefurahi na nimefarijika. Wanahabari mimi nawapongezeni sana kwa sababu Ushirikiano huu ndio uliokuwa unatakiwa, kwa sababu hivi ndio tunajuana na hivi ndio tunatambuana kabisa kabisa. Mimi nimefurahi sana, nawapa big up sana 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 wanahabari. Kwa kweli mimi kwa kazi hii nawapa big up sana. Naomba mjipongeze wenyewe kimya kimya.
Tambulishwa jina langu maarufu, ukinitafuta gari yangu pick up moja Vigo imeandikwa Senator, unajua jina langu maarufu hilo, lakini naitwa Dwese Charles Nilanga, mimi Msukuma. Sawa jamani? Lakini napenda mpira kuliko kitu chochote kile, michezo kwa mfano, michezo si kuimba nini, napenda sana michezo. Ndugu zangu, nafahamu huyu jamaa tunafahamiana sana vizuri, rafiki yangu wa karibu Fabiani na wengine waandishi wa habari, huyu mwingine huyo amevaa jezi ambayo sio yuko wapi, yule pale anamfahamu, wengine hata wale ingawa sio watu wa karibu sana na mimi. Niwashukuru sana. Lakini katika kutafuta maisha hakuna mtu aliyeamka tu asubuhi kuta umepaki gari nje kwako, hakuna. Ni kustruggle, ni kuchangamka, kutafuta nafasi, kuwa karibu na watu, kutengeneza marafiki, unaweza kufanikiwa maisha. Mimi nilipopata ile wazo nikasema nitafanya kadiri ya uwezo wangu, ambacho naweza kuvutiwa nacho nitafanya. Lakini namshukuru Mungu, Mungu amenisaidia nimefanya ambacho mmekiona. Nadhani mmefurahi sana. Mmevaa jezi ambazo sio za kwenda kukodi, mmevaa jezi quality mpya safi, mmependeza, mmepiga picha. Nadhani ni mwanzo tu. Tutazidi kwenda mbele, tutaleana kwa shida na raha, tutasafiri wote tuone mtu ambaye amezamiria kufanikiwa atafanikiwa. Na mtu anafanikiwa kupitia watu, huwezi kufanikiwa peke yako umejifungia chumbani. Na wazo zuri ambalo amezungumza Hechi kwamba lazima utoke utengeneze network. Kuna wasanii wakubwa tofauti na nyie ambao wanahitaji kumfikia kusaidia kitu fulani uweze kufikia malengo yako. Kwa vyote vile lazima ukutane naye, utengeneze mahusiano. Akina Diamond, mimi nimeanza kumjua Diamond niko Dar es Salaam, lakini leo ni Diamond mkubwa sana ambaye huwezi kumzungumzia kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo niwaombe sana jamani, tuige kwa kaka zetu, tuwe na juhudi, tufanye ambacho nakiamini ambacho hiki nikifanya kinafanyaje? Kinanitoa kwenye maisha. Pia waandishi wa habari vile vile ambao wanaweza kuwatangaza sehemu yote, kama anavyosema jamaa, unaenda unafika Ukerewe unasema niko Ukerewe, lakini umeenda kimya kimya. Hiyo issue sio nzuri. Kwa media ndio zinawasaidia kufanyaje? Kukua. Niombe sana, mimi nitakuwa na nyie bega kwa bega, tutaleana kwa shida na raha, tuweze kufanikiwa. Mimi yangu ni hayo. Karibuni sana. Nadhani yuko bwana mkubwa hapa, ukiwa na shida ambayo naweza kuifanya mimi, unaweza kumuona akanifikia, tukasaidiana mambo mengi. Nafikiri hata usiku tutakuwa wote pale. Kwa tuone cha kufanya. Sawa jamani? Nashukuru sana, mimi naenda kucheza kidogo bonanza la wazee hapa. Nadhani kapashi. Tuko pamoja sana.
Moses William ni nahodha kwanza wanahabari kanda ya Ziwa, lakini pia kwenye mchezo wa leo pia nilikuwa ni nahodha kwa upande wa Media FC. Mimi nizungumze tu, H kazungumza vizuri sana, mimi namuita Hamisi kwa sababu ni kaka yetu ambaye tumekuwa naye. Mimi H nimecheza naye mpira mpaka ameacha, ameanza mambo yake ya muziki, kaondoka, kaenda da, maisha yakaendelea. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua kila ambacho anakizungumza, lakini labda mimi nigusie tu kidogo kila ambacho ameomba. Kazungumza vizuri kuhusiana na support, lakini mimi tu niongeze kitu kidogo sana. Wasanii pia tuongeze nidhamu kidogo tu, inaweza ikatusaidia nidhamu. Mimi nitawapa mfano, mimi kuna wadogo zangu na mimi nawafuatilia sana. Kwa mfano ukiniuliza mimi saizi nani ambaye natamani hata apige step, kuna mdogo wangu Lau wa John, Elizayo. Kwa nini? Nidhamu. Yani ni watoto ambao wana nidhamu. Yani labda una issue naye labda bana, sio interview saa ngapi on time, si yani hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa tunahusia, sio kwamba hao tu, lakini kuna wengine pia wanafanya vizuri, lakini neno nidhamu ni kitu kikubwa. Kwa hiyo unaweza ukajiona kwamba wewe saizi labda ni fulani Nchama yule yupo da, ana access na watu wengi na nini, lakini Nchama hajatoa ngoma lazima akupigieni huko, oya, oya bana, kuna hivi kuna hivi kuna hivi kuna. Kwa hiyo tujifunze hivyo jamani, wote tunatafuta. Kwa hiyo leo hii ukisogea sehemu fulani, hata mimi nimekwama bana, inakuja da Chomba bana, mimi niko Ilala blaza, njoo bana, nimechoka na nasikilizia siku ngapi, narudi Mwanza. Kwa hiyo mimi nilikuwa tunagusia tu kwenye neno la nidhamu, lakini mchezo huu lengo la pili kubwa lilikuwa ni kwenye ushirikiano. Lexonia mimi alikuwa ni huyu, alikuwa ni seme rafiki na watu ambao tunafanya nao kazi pale ofisini kwetu kina JJO CB45. Lakini saizi na siku nne mimi huyu ameshakuwa kama ndugu yangu. Siku nne tu ambazo tumekaa pamoja tuna chill, oya tunafanyaje, tunafanya. Kwa hiyo imesaidia. Kesho huyu akiwa na kitu chake mimi atanishirikisha, itakuwa rahisi kukipush kwa sehemu yoyote ile. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa na lengo la mchezo ilikuwa ni kuongeza ushirikiano kati ya sisi pamoja na nyinyi. Nilikuwa tunawasikia sijui Ado nani, sijui Adolf, sijui nani. Leo ndo nimeona sijui Akali, ndo leo yani mimi for the first time naona kwamba Kwa hiyo imetusaidia leo tunajuana, siku moja tu nikikaa kumbe Akali ndo huyu. Kumbe sijui H Chris ndo huyu. Nilikuwa siwajui. Wengine nilikuwa nawasikia nyimbo zao, mimi nasikiliza hata kwenye simu lakini siwajui. Kwa hiyo ni fursa. Kwa hiyo tusiogopane pale kwenye shida, tuwekane sawa, tusaidiane. Mimi sina mengi zaidi ya hayo.
Kapteni. Timu hii ya Zebiti au sio? Kikubwa mimi ninachoongelea yani, cha kwanza mimi naona wanahabari wametuangusha au sio? Maana mwanzo kwanza tulijadili kwamba yani wale wanahabari ambao yani wote tunaojuana waje au sio? Kwamba tulitarajia tukutane na Bizo, tulitarajia tukutane na Mbudu au sio? Lakini mwisho wa siku yani wamekuwa kama wametuazimia. Hicho cha kwanza kwa timu yetu wametufelisha sana, maana tulipanga tujuane kwamba leo naendaga interview nakutana na B45, leo nakutana naye. Yaani leo tumekutana tunasikia watu wanaitana mjomba, wafahamiani. Lakini sasa hicho pia kwa wanahabari wametuangusha sana, maana tunawajua, unategemea mkute Bizo. Bizo leo au mkuti unakutana na mtu hata na yeye hakujui jina, umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa ni siku ya mtoko, wanahabari kuna wametoka leo na sisi kuna wasanii tumetoka. Hicho kitu wametukosea sana wanahabari. Alafu kingine mimi labda kuomba tu kwa wanahabari au sio? Kwa ajili ya wa ndugu zangu wasanii tunaitanaga washikaji japokuwa ni ndugu au sio? Kwa watu wa Mwanza mimi naangalia wanahabari, wanahabari tumekuwa tuna gap sana la wasanii na watangazaji. Especially watangazaji wamekuja kuwa wapo yani kwamba hatutegemeani, kwamba yani mtangazaji atakiwa asihisi kwamba akinibania mimi yeye ndio kaenda, akinibania mimi pia anaweza akaonekana sio mtangazaji mzuri, maana hajanisaidia. Na mimi nisipomheshimu nitaonekana msanii mbovu, kwamba ni mtangazaji huyo yuko kwenye eneo ambalo kuna wasanii wabovu ameshindwa kuwasaidia. Kwa hiyo kwa wanahabari sisi tulichokuwa tunaomba kwamba wawe timu na sisi watusaidie, tuwasaidie tunapowasaidia, maana yani tunatakiwa tuamini kuna zaidi ya usanii, kuna zaidi ya utangazaji, kwamba tutasaidiana hata mambo mengine. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kutoka kwa wasanii. Hizi mechi sisi tulikuwa tunaomba ziendelee kuwepo, tuzidi kufahamiana, lakini zaidi na zaidi tumekutana ni wasanii na watangazaji. Watangazaji wanafanya vipindi vyao ili wafike, na vipindi vyao sisi ndio kipindi. Umeelewa? Yaani ukiwa mtangazaji unatangaza burudani, burudani umenitangaza mimi, umemtangaza H Chris, umemtangaza Nchama, umemtangaza Pradeta. Kwa sasa kama mimi ni bidhaa, we ni muuzaji, hamna muuzaji yoyote ambaye anaichukia bidhaa au anaichukulia kawaida. Muuzaji anaweza kuwa ana mtaji mkubwa lakini anaiheshimu nyanya ya 200 au sio? Kwa hiyo mtangazaji, kwa kuwa sisi wasanii ni bidhaa, inabidi atu brand na sisi tutaleta heshima kwao. Hamna mtangazaji anaweza akadharauliwa au sio? Hicho tu kutoka kwetu.
Kuwa sijapata hilo wazo kama kuna watu wanafikiria kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo nimesema niko tayari kumsaidia mtu yote ambaye ataonyesha nia ya kufanyaje, ya kufanikiwa kwenye muziki wake, chochote ambacho atahitaji, nikiwa na uwezo nitamsaidia. Yeah, hakuna shida.